Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, kama ilivyo ada na kama tunavyofahamu ni kwamba of course ngoma ya MAPOZI imetoka. Hii ni ngoma mpya kabisa kati ya DIAMOND Platnumz akiwa ameshirikiana na JAY MELODY pamoja na MR BLUE ambaye ndio origin owner wa hii ngoma. Tunafahamu kabisa kwamba MAPOZI ilitoka mnamo kama 2003 2004 hivi kitambo hiyo MR BLUE aliitoaga hii ngoma. Sasa hiki walichokifanya ni kama remix ya ile ngoma. DIAMOND ameamua kufanya remix ya MAPOZI akiwa amemshirikisha MR BLUE mwenyewe pamoja na JAY MELODY. Na ngoma imetoka, of course inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, watu wengi sana wanaisikiliza na watu wamekuwa wakijiuliza humu ndani nani ambaye amefanya poa zaidi. In short ni kwamba Blue mwenyewe ameua kweli kweli humu ndani, amerap lakini pia vile vile ameimba na kuna back vocal ambazo amezipiga MR BLUE ni kali sana za kuimba kama the way ambavyo kuwa anafanya hapo zamani kipindi ngoma hii inatoka. Lakini pia vile vile mashairi ya JAY MELODY bwana yamekuwa ni makali kweli kweli. Huyu kijana anajua kweli kuandika. Ukiachana JAY MELODY, ukirudi kwa DIAMOND Platnumz mwenyewe amepiga intro na outro kali sana katika hii ngoma. Sasa mjadala ambao umekuwa ukiendelea huko mitandaoni ni kwamba watu wanajiuliza kwamba je, katika hii ngoma nani ambaye amefanya poa zaidi? Katika ngoma hii ya MAPOZI remix nani ambaye ametisha zaidi? So huo ndo mjadala hapa. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba nani ameua zaidi kwenye ngoma ya MAPOZI kati ya JAY MELODY, DIAMOND Platnumz na MR BLUE. Comment zinavyosomeka, nataka nisome hapa baadhi ya comment tupate mwanga kidogo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli unaniuliza kati ya shati, suruali na nguo nitavaa nini? Kwa mtu anasema kwamba bwana, mwandiko huo wa mziki ni wa JAY MELODY. Amewafunika sana hata hao wenyewe kwenye hiyo ngoma. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli kama mnamkubali JAY MELODY naombeni mlike hapa. Kuna mtu amesema bwana, oya nyie Nyani Zee ameua sana humu ndani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ukweli ni kwamba Mondi ukiwa umelewa huwezi ukamuelewa, lakini amejitahidi kunyoosha. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, iko wazi tu, anataka tumjue kwamba JAY MELODY ni msanii mkali. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli verse za JAY MELODY humo ndani ni kali mno. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hiyo nyimbo kiujumla ni mbaya. Umeona bwana. So kwa comment ambazo nimezipitia hapa, watu wengi sana wanasema kwamba JAY MELODY ameandika zaidi na verse zake ziko vizuri, zimenyoka na ni mkali kwenye upande wa kuandika kama the way ambavyo nimesema hapo awali. Je, kama wewe pia umetazama ngoma ya J, hii ngoma ya MAPOZI ya DIAMOND, MR BLUE na JAY MELODY, tuambie nani ambaye ameua zaidi katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.